هذه ذنوبي في الورى كثرت، وليس لي عمل في الحشر ينجيني، وقد أتيتك بالتوحيد يصحبه حب النبي، وهذا القدر يكفيني. يا من لطفت بحالي قبل تكويني، لا تجعل النار يوم الحشر تكويني. يا واحدا في ملكه ما له ثاني، يا من إذا قلت يا مولاي لباني، أنساك فتذكرني في كل نائبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني. وأشهد أن لا إله إلا الله. إلهي لم تنقصني إن أسأت وزدتني حتى كأن إساءتي إحسان، منك التفضل والتكرم والرضا، أنت الإله، أنت الإله المنعم المنان. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، روحي بحبك في الضياء تهيم، والشوق مني في هواك عظيم، والقلب مسرور بذكر محمد، في ذكره نور وفيه نعيم. أما بعد، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، وكما أسأله جل في علاه أن يجعلنا من المتقين. Ndugu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa wacha Mungu. Wa amma mawdhu'u khutbatina al-yawma, اسمحوا لي أن أطير بحضاراتكم من هنا إلى بستان من بساتين التوبة. Ndugu Waislam, imma maudhui ya khutba yetu ya leo, naomba niwatembeze kutoka hapa kuelekea katika bustani miongoni mwa mabustani za tauba, likai naktifa hunaka thalatha wurud, ili twende tukachume maua matatu kisha turudi katika msikiti. Ndugu Waislamu, at-tauba wa shurutuha, ni tauba ewe ndugu yangu na sharti zake. Yaqulu alulama shurutu at-taubati thalath, maulama wa Kiislamu wanasema ili tauba ya mtu ikubaliwe lazima azitazame sharti zake ambazo ziko tatu. Sharti za kukubaliwa kwa tauba ya mtu ni tatu. Wakataja wakasema, ya kwanza al-iqla'u ani dhambi, kujivua na kuachana na dhambi husika moja kwa moja, ni sharti ya kwanza. Imma sharti ya pili, annadamu ala irtikabihi, kujuta majuto yaliyokuwa mazito pindi unapokumbuka dhambi ambalo umelitenda. Imma sharti ya tatu, alazmu ala an la yauda, kuazimia maazimio yaliyo kamili kabisa juu ya kutoirudia tena dhambi ambalo umelitenda na ukalitubia. Naam, shurutu taubati thalath, sharti za tauba ziko tatu. Ya kwanza kabisa, kuachana na dhambi yenyewe moja kwa moja, si kwamba unatubia alafu tena unarudia tena dhambi ile.
Pili, kujuta majuto ya hali ya juu juu ya kuitenda dhambi ile. Na ya tatu, kuazimia maazimio yaliyo mazito kabisa ya kwamba hautorejea tena. Katika kitabu cha Riyadhu Salihin chenye taaliki ya Imam Muhammad Nasiruddin Al-Albani na Al-Imam Muhammad Saleh Al-Uthaymin, tazama babu tauba, wanasema sharti za tauba ziko tatu, lakini kuna ya nne inaweza ikaongezeka, inategemea ikiwa dhambi umemtendea mwanadamu mwenzako, sharti za tauba zinakuwa ni nne. Inayoongezeka ni hili sharti, lazima pia uliomtendea kosa hilo umtake msamaha. Baada ya kupatikana hilo, ndipo utakaporudi kuthibitisha masharti matatu ambayo tumeyataja. Ndugu Muislamu, kutenda dhambi kwa mtu, kwa mu'min, kwa Muislamu, kwa mwanadamu ni jambo ambalo ni lazima. Anathibitisha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hadithi iliyokuwa sahihi kabisa iliyopokelewa na Imamu Ahmad na At-Tirmidhi na iliyosahihishwa na Albani katika kitabu cha Jami' Sahihul Jami'. Mtume anasema kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun, kila mwanadamu ni mwenye kukosea, ni mwenye kutenda dhambi, lakini mkosaji bora ni yule ambaye anawahi haraka kutubia kutokana na dhambi alilolitenda. Na ili tauba yako ikubaliwe, zingatia masharti ya tauba. Amma fawaidu taubati ala mujibu ulamai kathira, imma faida za tauba, utakapotubia faida gani unapata wewe, ziko nyingi, lakini minha tosheka na haya matano. Ya kwanza kabisa katika faida za tauba, tubaddalu sayiat ila hasanat. Allahu akbar! Tazama neema alizotupa Mwenyezi Mungu sisi kama Waislamu. Tenda dhambi utakavyotenda, zifike milioni 1, 2 mpaka 10 kwenye akaunti ya madhambi, siku utaamua kurudi kwa Jalla Jalaluhu, anazibadilisha zote madhambi yale milioni 2 mpaka 10 zinabadilika zinakuwa ni thawabu. Anathibitisha hilo katika Suratul Furqan, anasema illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, kisha anasema faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Mwenyezi Mungu hubadilisha madhambi yao yanageuka yanakuwa ni thawabu tupu. Subhanallah. Muislamu ukienda motoni kwa madhambi yako, kwa maksudi kabisa umejitakia wewe mwenyewe. Tazama hukumu na sharia aliyokuja nayo Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Ukitenda dhambi moja unaandikiwa kama dhambi moja, lakini ukitenda jema moja unapewa thawabu 10. Sasa madhambi ya mtu akikithiri kuliko thawabu zake, dhalika huwa alkhusranu almubin, hiyo ndiyo hasara iliyokuwa wazi na kajitakia mwenyewe. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, wala mola wako hakuwa mwenye kudhulumu waja wake. Faida ya kwanza ya tauba, pindi mja anaporudi kwa Mola wake, tubaddalu sayiati ila hasanat, madhambi yote yakithiri kiasi gani hayafutwi yakaondoka, yanachenji, yanabadilika, yanabadilishwa kuwa thawabu. Hii ni faida ya kwanza ya tauba. Ima faida ya pili ya tauba, sababun fi si'ati rizqi, pindi utakapotubia itakuwa sababu ya kukunjuliwa kwa riziki yako, kuongezewa kipato. Sababu ni kutubia kwako wewe kutokana na madhambi uliyoyatenda. Anasema Mtume, innal abda la yuhramu min arrizqi bidhanbin yusibuhu, hakika ya mja huenda akaandikiwa riziki kutoka mbingu ya saba kwenye akaunti kuu, lakini inaposhuka kabla haikumfikia akatenda dhambi, riziki ikawa imening'inizwa baina mbingu na ardhi, haitomfikia mpaka atubie juu ya dhambi aliyolitenda. Ni hadithi iliyopokelewa na Imam Ahmad, ingawa Albani anaitia dosari ya kihadithi. Ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Nuh anathibitisha hilo pindi watu wa Nabii Nuh mambo yao yalivyokuwa magumu ya kidunia, kimaisha, mambo yote kwa ujumla. Nuh akasema sababu ni madhambi yenu. Twende katika suratu Nuh. Sikiliza Nuh aliwaambia nini watu wake. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nini matokeo? Yursili samaa alaykum midrara. Nini zaidi tena? Wayumdidukum biamwalin wa banin. Nini matokeo tena? Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Niliwaambia watu wangu, istaghfiru rabbakum, takeni msamaha kwa Mola wenu, innahu kana ghaffara, kwani hakika ya Mola ni mwingi wa kusamehe, hakuna dhambi ambayo haisamehe ikiwa mja yuko tayari kutubia. Nini matokeo baada ya tauba? Kitu gani kitakachokuja? Anasema yursili samaa alaikum midrara, ataiamrisha mbingu iteremshe kheri zake zote, kuanzia riziki, kufuatia kwa mvua na neema zote zinazopatikana mbinguni. Haikuishia hilo tu, akasema wayumdidkum biamwalin wa banin, na atakuzidishieni wingi wa watoto na mali. Kwa mujibu aya hii, anahitaji watoto kwa wingi na mali kwa wingi, afanye istighfari ya hali ya juu kutokana na madhambi yake. Ndugu Waislamu, maulama wa Kiislamu wakasema muda mzuri wa kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha ni usiku, kwani usiku una siri kubwa kabisa katika Uislamu. Kumbuka ya kwamba Qur'ani iliteremshwa usiku. Kumbuka ya kwamba Lailatul Qadri ni usiku, na kumbuka ya kwamba usiku ndio muda ambao Mwenyezi Mungu anapata kuzungumza na waja wake waliokuwa wema. Nabii Yaqub watoto wake walipomkosea wakamteketeza Yusuf na kumpoteza, na wakamtendea makosa mengi kama baba yao na kama ndugu yao Yusuf, na wakamtendea Mungu makosa. Baadaye wakamwambia baba yao, tuombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Lakini Yaqub akasema saastaghfiru lakum rabbi, nitakutakeeni msamaha kwa Mola wangu. Ulama wanasema katumia sin ambayo imeingia katika fi'lul mudari', ina maana ya kwamba kwa baadaye, fil mustakbal, nitakuombeeni msamaha kwa Mungu kwa baadaye. Wakasema baadaye hapa alikusudia walimuomba msamaha huo mchana, yeye alikusudia baadaye ya usiku wa manane. Imekuja aya katika Qur'ani, Mungu anasema wabil ashari hum yastaghfiruna, na wacha Mungu ni wale ambao wanaamka usiku wa manane kumsemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtaka msamaha juu ya madhambi walioyatenda. Faida ya pili ya tauba ni kukunjuliwa kwa riziki. Imma faida ya tatu ya tauba, sababun lilfalahi fi ddaraini, itakupelekea wewe kufaulu katika nyumba zote mbili, duniani mpaka akhera. Imekuja aya katika Qur'ani inayosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa amma man taba wa amana wa amila salihan fa'asa an yakunu min almuflihin, ima yule atakayetubia na akamwamini Mwenyezi Mungu na akatenda matendo yaliyokuwa mazuri, hawa ndio watakaofaulu hapa duniani mpaka akhera. Kwa hiyo faida nyingine ya tauba itakusababisha wewe kufaulu katika mitihani ya duniani na mtihani wa akhera. Ndugu Muislam, faida ya nne ya tauba, sababun limahabbati llahi, inakusababisha wewe kupendwa na Mwenyezi Mungu. Aya iliyokuwa maarufu sote tunaifahamu, Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yuhibbu Tawabina wa yuhibbu almutatahhirin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubia kwake na wenye kujitakasa kutokana na madhambi. Ima faida ya tano katika faida zilizo nyingi kabisa za tauba, itakusababisha wewe kupata maisha yaliyokuwa yenye kutulia hapa duniani. Anasema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, wanistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, nini? Yumatti'ukum mata'an hasana, atakustarehesheni hapa duniani Mwenyezi Mungu ikiwa nyinyi mtakuwa tayari kutubia kutokana na makosa yenu. Ndugu Waislamu, milango ya tauba yako wazi kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika ya Mwenyezi Mungu ameumba mlango yenye ukubwa sawa na mashariki na magharibi. Umefunguliwa toka umetengenezwa huo mlango na uko wazi mpaka hivi leo, hautofungwa mpaka ila an taslia shamsu min maghribiha, mpaka jua itoke upande wa magharibi. Hapa ndipo tauba inasimamishwa. Lakini maadama roho bado unayo na muda unao na bado jua haijatokea, haijachomoza upande wa magharibi, basi nafasi ya tauba unayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza hadithi aliyopokea Sa'id al-Khudri inayopatikana katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, ambayo Mtume aliwahadithia maswahaba, aliwaambia hakika kabla ya yenu nyinyi kulikuwa na mtu qatala 99 nafsan, aliua nafsi 99. Kuna mtu aliua watu 99, akataka kutubia kwa Mwenyezi Mungu, hajui jinsi ya kutubia, hajui amfuate nani ampe fatwa katika hilo. Fasala an a'lami ahli al-ard, akauliza watu, jamani, katika kitongoji hichi nani mtu alim kuliko wote? Akaelekezwa kwa rahib mmoja, akamfuata, akamweleza kwamba nimeua nafsi 99, fahal liya min tauba, je, nina nafasi ya tauba kweli kwa Mwenyezi Mungu? Yule rahib, kwa sababu hakuwa mjuzi wa dini, alimwambia ya kwamba la laka tauba, huna tauba, nafsi 99 afusamehewe, huna msamaha wewe. Akawa mwenye kumkasirisha, fakamala bihi almia, akamchinja na yeye akakamilisha 100. Akauliza, jamani, nielekezeni kwa mtu ambaye mnadhani ya kwamba ana ilmu kuliko huyu wa kwanza. Akaelekezwa kwa mtu mmoja mjuzi ameshiba. Alipomwendea akamwambia, qataltu mi'ata nafsin, nimeua nafsi 100, fahal liya min tauba, hivi nina nafasi ya kutubia? Nini alichomjibu watu waliosoma? Alimwambia, waman yahulu bainaka wa bainaha, na kipi kitakachokuzuia baina yako na baina ya tauba? Naam, nafasi ya kutubia bado unayo, hakuna kizuizi, ila nakuhusia namna ya kutubia. Kwanza toka katika ardhi hii ambayo ndiyo ukamwaga damu za watu wote 100. Idhhab ila ardhi kadha wa kadha, nenda katika ardhi kadha na kadha, ardhi fulani. Fa inna biha unasan ya'buduna Allaha fa'budi Allaha ma'ahum. Katika nchi fulani au mkoa fulani kuna watu ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu, ni watu wema. Nenda kaungane na hao, katubie kutokana na madhambi yako. Kimbia katika ardhi hii ambayo ni ardhul fasadi, ardhi iliyojaa fasadi. Pale pale akafunga safari, hakutaka kumwaga mtu, hakutaka kuchukua nguo wala begi, akawa mwenye kwenda kwa miguu mpaka katika nchi aliyoelekezwa. Kwa bahati mbaya, alipofika katikati ya mipaka ya nchi aliyotoka na alikoelekea, akawa mwenye kufariki. Kipi kilichotokea? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin. Ndugu Waislamu, baada ya kudondoka bila ya kufanikiwa kufanya jambo la kheri, wakashuka malaikatu rahma, malaika wa rahma, malaika wa peponi, wakataka kumchukua kumpeleka peponi. Wakaja malaikatul adhab, Wakamzuia, wakawazuia malaika wa rahma na wakamwambia, innahu lam ya'mal khairan qat, hakika ya huyu ni muuaji, alafu baya zaidi hajawahi kutenda kheri hata mara moja. Huyu ni watu, huyu ni kwa ajili ya jahannam. Lakini malaikatu rahma wakasema, innahu aqbala biqalbihi ila Allahi liyatub, hakika ya huyu kwa moyo mmoja amemkubali Mwenyezi Mungu na akataka atubie kwa Mola wake, na ndio maana akawa anatafuta nani wa kumsaidia. Baada ya kupata solution akawa mwenye kukimbia, na hapa alipo sababu ya kufa kwake alikuwa anakimbilia nchi hii. Innamal a'malu binniyat, hakika ya matendo yanatokana na nia. Malaikatu rahma wamshikilia, malaikatu adhabu wamshikilia, kila mmoja anasema huyu ni wa kwetu. Fa arsala Allahu ta'ala malakan ala surati adami, Mwenyezi Mungu akashusha hakim kwa malaika yake hawa, malaika mwingine aliyekuja katika sura ya binadamu, akawa kama mpita njia. Wakamuomba wenyewe, samahani, njoo uhukumu kesi hii, sisi ni malaikatu rahma, tunamhitaji huyu kwa sababu ameshanuia kutubia na alikuwa karibia afike, lakini bahati mbaya amefariki. Na sisi ni malaikatul adhabi, kaua nafsi 100 na hajatubia na hakutenda kheri. Malaika yule aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, tabaan Mungu alishampa jinsi ya kuhukumu, akasema faqisu baina al-ardhaini, tupime baina ardhi mbili alizotoka. Kwa mfano wa haraka nikupeni, amedondoka baina ya mpakani wa Kenya na Tanzania. Sasa anasema malaika yule apimwe pale alipodondokea, yupo karibu kidogo na Tanzania alipotoka, au kidogo amezidi kuelekea Kenya anapokwenda. Basi pale ambapo yupo karibu zaidi atapelekwa huko aliko. Ikiwa yuko karibu zaidi, yani maili zilizobaki kwa upande wa anapoelekea ni chache kuliko maili alizoziacha ni nyingi, basi anakwenda peponi. Lakini ikiwa alikotoka ndio ni maili yaliyokuwa mengi kabisa au nyingi, alafu anapokwenda ni mbali zaidi, basi atakwenda motoni. Walipopima shibri moja alizidi upande wa kule anakoelekea, akawa mwenye kwenda peponi. Hakutenda kheri hata moja, kwa sababu aliazimia, kafunga safari ya kumwaga mtu kwenda kutubia kutokana na madhambi aliyoyatenda, kama alivyoamrishwa na kuelekezwa na huyo shekhe ambaye ni katika maulama. Ndugu Waislamu, yote haya nataka nikwambie, usikate tamaa, kwani hakika ya Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Katika Suratu Zumar anasema qul liibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, waambie waja wangu ambao wametenda madhambi kiasi ambacho nafsi zinawasuta, wasikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Hakika ya Mwenyezi Mungu yaghfiru dhunuba jamia, anasamehe madhambi yote, ili mradi uwe mkweli na ushikamana na sharti za tauba. Ndugu Waislamu, imekuja aya katika Surah An-Nisa, Mungu anasema yuko tayari kusamehe madhambi yote zaidi ya shirki tu. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hayuko tayari kumsamehe mshirikina dhambi za shirki anazozitenda, isipokuwa yuko tayari kusamehe madhambi yote. Na aya katika Surah Az-Zumar inasema anasamehe madhambi yote. Vipi tutakutanisha baina aya hizi mbili? Ulama wa Kiislamu wanasema aya ya Surah An-Nisa iliwahi kushuka na Mungu akawa serious na hilo kwamba mshirikina hana mpango naye na hayuko tayari kumsamehe hata akitubia. Lakini baadaye ikaja aya ikafuta ile Suratu Zumar iliyosema msikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu, hakika ya Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote, hata shirki Mungu atakusamehe ikiwa ni mkweli na utaamua kuachana na dhambi ya ushirikina. Ndugu Waislamu, katika Suratu Tahrim Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha, enyi mlioamini, enyi mlioamini, tubieni kwa Mola wenu tauba ya kweli, taubatan nasuha, tauba ya dhati kabisa, sio umetenda ukajuta umefanya dhambi, umekaa baada ya mwezi mmoja Miezi miwili, ukawa na hamu na hiyo dhambi tena, ukarudia, ukatubia. Huu ni mchezo unamtendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watubu jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, tubieni wote enyi waumini ili mpate kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sura Ali Imran anawasifu wacha Mungu hata wakitenda madhambi kiasi gani. Angalia alivyowasifu, anasema wa idha walladhina idha fa'alu fahishatan au zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Wacha Mungu wa kweli ni wale ambao idha fa'alu fahishatan, watakapotenda dhambi chafu kabisa, au dhalamu anfusahum, au wakadhulumu nafsi zao kwa kutenda madhambi mengine, dhakarullah, ghafla wakamkumbuka Mwenyezi Mungu. Subhanallah, nimemkosea Mungu leo. Haraka kabisa fastaghfaru lidhunubihim, wakafanya msamaha kutokana na madhambi yao. Angalia Mungu anasema nini? Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani mwenye uwezo kusamehe madhambi asiyekuwa Mwenyezi Mungu? Nani wa kusamehe madhambi zaidi ya Mwenyezi Mungu? Hakuna zaidi ya Mungu. Lakini sharti anasema walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna, wasiendeleze kutenda dhambi hiyo hali ya kuwa wanajua ni dhambi na ni kosa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya sehemu nyingi anatuhitaji sisi Waislamu tumche Mwenyezi Mungu na tumtake msamaha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea Imam Muslim anasema, ya ayuha nnasu tubu ila Allahi wastaghfiruhu fa inni atubu fil yawmi 100 marra, enyi watu tubieni kwa Mwenyezi Mungu, mtakeni Mwenyezi Mungu msamaha kutokana na madhambi yenu, kwani mimi Muhammad kwa siku naomba msamaha mara 100. Mara 100. Na si kuomba msamaha kama baadhi ya watu wanavyofanya, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Sema astaghfirullah bwana, umetukana. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sheikh, hiyo sio, bado hujatubia hapo. Tauba inataka hasa umwelekee Mwenyezi Mungu. Tauba inataka ufanye istighfar, wa bil ashari hum yastaghfirun. Naam, Uislamu unasema baadhi ya madhambi inafutwa na udhu. Ukichukua udhu baadhi ya madhambi yanaondoka, lakini kuna madhambi mengine yanahitaji kutubia. Bila ya tauba, ndugu yangu, usijidanganye. Ndugu Waislamu, katika hadithi aliyopokea Abu Musa al-Ash'ari, hadithi tamu, hadithi ambayo nikiisoma subhanallah huwa nafikiria kwamba Mungu kweli anatupenda, anatuhurumia kuliko wazazi wetu. Anasemaje Mtume Muhammad? Anasema inna Allaha yabsutu yadahu bil-laili liyatuba musii'u nahari, hakika ya Mwenyezi Mungu usiku kucha anakunjua mkono wake, anafanya mkono hivi. Nini maana yake? Ili watubie waliotenda madhambi mchana, usiku njooni kwangu, najua mchana leo umefanya hivi na hivi. Wayabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'u llaili, na anakunjua mkono wake mchana ili atubie yule aliyetenda dhambi usiku. Huu ndio sera ya Mwenyezi Mungu. Muda wote anakuhitaji, rudi kwake. Wewe tu unajihisi, wewe tu unajishuku, wewe tu una hofu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na mwingi wa huruma. Katika sura Al-Hijr anasema nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim, waambie waja wangu ya kwamba mimi ndio mwingi wa rehma na mwenye kurehemu na mwenye kusamehe madhambi, na mimi ndiyo mwenye adhabu kali kabisa. Wajue hilo. Ndugu Waislamu, ima tauba ambayo haikubaliwi ni tauba ya mtu ambaye baada ya kuona umauti ushamfikia sasa anataka kutubia. Hadithi ya Mtume Muhammad aliyopokea Abdullah ibn Umar inayopatikana katika Sahihu Tirmidhi, Mtume Muhammad anasema inna Allaha yaqbalu taubata al-abdi ma lam yagharghir au yugharghir. Mwenyezi Mungu anapokea tauba ya mja wake wakati wowote isipokuwa pale anapokaribia kukoroma. Kukoroma kwa hapo pale roho inapotaka kumtoka, ameona sasa umauti umemfikia, ya Allah, ya Rabbi, nimetenda mengi, nisamehe. Mungu hapa sikilizi, kwa sababu umauti umekufikia.
Katika suratu An-Nisa anasema innama taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bijahala. Tauba ambayo Mungu ataipokea ni ile ambayo mtu ametenda dhambi kutoijua. Wamekubaliana masahaba wa Mtume kwa mujibu wa ulama anaitwa Qatada ya kwamba dhambi yoyote utakaitenda utakuwa wewe unahesabiwa ni mjinga tu. Dhambi yoyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaisamehe. Bijahala, baadhi ya ulama wanasema ikiwa hajui kama ni dhambi. Lakini Qatada anasema maswahaba walikuwa sema bijahala manake ukiitenda dhambi yoyote wewe unahesabiwa ni jahil. Ungekuwa una ile usingeitenda. Kwa hiyo unahesabiwa bijahala vile vile. Lakini anasema walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna sayyiati hatta idha jaa ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-ana. Tauba ambayo haikubaliwi ni mmoja wetu kifo kimemkaribia anasema sasa narudi kwa Mola wangu. Hii itakuwa ni mtihani mkubwa kabisa. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhitaji tutubie, na anasema Mtume katika hadithi inayopatikana katika Sahihi Ibn Majah na iliyosahihishwa na Albani, at-taibu min adh-dhanbi kama la dhanba lahu. Subhanallah, mwenye kutubia kutokana na madhambi yake anahesabiwa kana kwamba hakutenda dhambi. Itakapofutwa imefutwa moja kwa moja kama hakutenda vile. Lakini nataka nikwambieni hadithi sahihi inayopatikana katika Sahihu al-Bukhari na Muslim inayowagonga vijana wengi, na naomba vijana wenzangu tegeni masikio katika hadithi hii. Mtume anasema kullu ummati muafa illa almujahirina, kila umati wangu dhambi watakayotenda watasamehewa mradi atubie, isipokuwa mtu ambaye anatenda dhambi kisha kwenda kuihadithia. Sikiliza, namalizia hadithi anasemaje? Wa inna min aljihari an ya'mala ar-rajulu bil-layli 'amalan wa qad satarahu Allahu ta'ala fayatuba fayaqula amiltu al-barihata kadha. Ndivyo vijana tulivyo. Jana bwana ilikuwa hatari tupu, umekosekana wewe tu hapa Imasco, kule Bilkanas, kule si kitu gani bwana, nimekutana na mtoto si mchezo, namba yake hapa kanipa. Unatenda dhambi alafu unahadithia. Mtume Muhammad anasema kullu ummati muafa illa almujahirina, ummati wangu wote watasamehewa, Mungu atawafumbia macho kutokana na madhambi wanayotenda, isipokuwa mtu ambaye anatenda dhambi kisha anahadithia. Hadithi sahihi Bukhari na Muslim. Kesi juu ya kesi pale unapohadithia. Mtume anasema, anamalizia anasema bata yasturuhu rabbuhu wa yusbihu yakshifu satra Allahi anhu, Mungu amemsitiri hakumwona mtu wakati anatenda. Anakuja yeye mchana atakapokutana na marafiki zake anaondoa ile sitara na kujiweka wazi, nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Ndugu Waislamu, baadhi ya watu wa salafu salih wanasema ya kwamba idha adhnaba al-abdu amara sahibu al-yamini sahib al-shimali an yarfa'a al-qalama anhu 6 sa'at fa in taba wastaghfara lam yaktubha wa in lam yastaghfir katabaha. Na hii ni athari imetoka kwa watu wa salafu salih, watu wema walitangulia kabla ya sisi, kwamba Muislamu ukitenda dhambi huandikiwi pale pale. Angalia unavyopendwa na Mwenyezi Mungu. Malaika wa kulia anayoandika mema ndiyo mkubwa wa malaika yule wa kushoto, mpaka ampe ishara ya kuandika, andika kasengenya, andika amezini, andika hakuswali. Yule anaandika anamsikiliza kiongozi wake wa kulia Raqib, na Atid ni wa kushoto. Lakini Raqib anamwambia Atid, usimwandikie dhambi mpaka baada ya masaa 6, huenda akatubia. Masaa 6 yakipita hujatubia, unaandikiwa ile dhambi, kwa mujibu wa baadhi ya watu ahlu as-salaf as-salih. Ndugu Waislam, namaliza khutba yangu ninakwambieni ya kwamba inna shaban min bani Israila abada Allah ta'ala 20 sanatan thumma asahu 20 sanatan. Kulikuwa na kijana katika vijana wa wana wa Israel katika zama zilizopita, alijipinda akaacha mambo yote machafu, kaacha vijana wenzie wanajirusha, vijana wenzie wanafanya wanaoyafanya, peke yake amerudi kwa Mungu. Miaka 20 hakumtendea Mola wake dhambi. Kufika miaka 20 kamili akaona matunda ya ibada siyaoni, sasa ngoja niweke pembeni. Akapumzika mambo ya Mungu, akaingia kwa kasi kweli kweli mambo ya maasi.
Faasa Allaha 20 sanatan, akamasi Mola wake miaka 20 mengine. 20 alimtii, 20 akamasi. Baada ya kukamilika 40, fanadhara nafsahu fil mir'ah, siku moja akachukua kioo akajitazama uso wake. Faraa shaiba fi ra'sihi, akaona mvi zimemtoka. Fabaka, akalia, akawa anaongea na Mungu anasema, Ilahi, ewe Mola wangu, ata'tuka 20 sana, ewe Mola wangu nimekutii miaka 20. Thumma asaituka 20 sana, kisha nimekuasi miaka 20. Fahal fa in raja'tu ilaika taqbiluni, nikisema sasa hivi nirudi tena kwako utanipokea? Nini alichosikia? Fasamia hatifan, akasikia sauti, hajui nani anayeongea, sauti ya malaika. Taban Mungu ndio aliyeshusha wahi kwa malaika kwamba kamjibu mja wangu. Nini alichojibiwa? Sikiliza maneno mazito, wallahi yanastahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Usikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Tazama huyu kijana mwenzako, nini anaambiwa na Mwenyezi Mungu? Mungu anasema ahbabtana fa ahbabnaka, mja wangu, naam, ulinipenda, ulitupenda na sisi tukakupenda. Fataraktana fataraknaka, baada ya miaka 20 kunipenda kwako ukanipuuza, ukaniacha, ukanichukia, na mimi nikakuacha kama ulivyo. Wa asaitana faamhalnaka, uliniasi lakini nikakupa muda, huenda ukarudi kwangu. Fa in raja'ta ilaina qabilnaka, ukisema utarudi kwangu, ahlan wa sahlan, kwa mikono miwili na miguu miwili nitakupokea mja wangu. Hivi ndivyo ilivyo. Anamwambia Mungu utanipokea, Mungu anamwambia ulinipenda nikakupenda, lakini baadaye ukaamua kunipa kisogo, ukanichukia, ukaona huna ibada zangu, taa yangu kwako hamna faida, na mimi nikakutupa. Uliniasi, sijakuadhibu, nimekuacha nikakupa muda, na ukisema unarudi kwangu mja wangu, ahlan wa sahlan, nitakupokea. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Islam, ya nafsu tubi fa innal mauta qad hana wa'si alhawa falhawa ma zala fattana, ewe nafsi tubia, kwani hakika ya umauti upo karibu mno. Na iasi nafsi yako, iasi matamanio yako, kwani hakika ya matamanio hayaachi kukupa mitihani wewe. Hivi ndivyo ilivyo. Khali dhunuba saghiratan wa kabiratan dhaka tuqa, achana na madhambi, yawe madogo kiasi gani, yawe makubwa kiasi gani, achana nayo. Wasna kamashin fi ardhi shauki yahdharu ma yara, tembea katika ardhi wa makini kama mtu ambaye anatembea katika pori ambayo ina miba. Lazima atatembea anaangalia mguu anauweka wapi, anaunyanyuaje. Kuwa hivyo. Kisha anasema wala tahqiranna min adh-dhunubi saghiratan inna aljibala min alhasa, usidharau udogo wa dhambi hata kidogo. Kumbuka ya kwamba hizi cheche ndo zinazalisha moto. Kumbuka ya kwamba kokoto chanzo chake ilikuwa ni jabali. Tubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na madhambi uliyoyatenda. Hakika Mwenyezi Mungu yuko tayari kukupokea ikiwa utafatisha masharti ya tauba na ukiwa utakuwa ni mkweli katika kurejea kwa Mola wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Islam, at-tauba, at-tauba, at-tauba. Tauba jamani, tauba jamani. Tutubie kwa Mola wetu, ugumu wa mambo yetu, kukithiri kwa maradhi, kukithiri kwa umaskini, kukithiri kwa dhiki za nafsi, kila jambo ambalo linakukuta elewa ya kwamba wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, hamtopatwa na madhara yoyote, msiba wowote, janga lolote, isipokuwa itakuwa ni sababu ni wewe kuna kitu umetenda, Mola wako anakulipizia. Tutubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namaliza nakwambieni, mmoja katika watu ambao alikuwa na madhambi mengi mno, hajui nini atubie kwa Mwenyezi Mungu, anatafuta maneno ya kumpangia Mwenyezi Mungu. Hata binadamu tulivyo, ukiwa una shida na mtu unakwenda kuzungumza naye utajiweka sawa, au unaweza kumtafuta mtu ukamwomba namna kushauri, hebu nipangilie maneno, nataka nimweke sawa, huu nimpe darasa kweli kweli, ili mradi ufanikiwe jambo lako. Sasa huyu bwana naye anafikiria namna gani amsomeshe Mwenyezi Mungu amsamehe, anahisi kama maneno yote yamemwishia. Kisha akakaa usiku wa manane akasema, ya Rab astahi an as'alaka wa ana ana, ewe Mola wangu naona haya mno kukuomba wakati mimi ndio mimi, mimi ndio mzinifu, mimi ndio mlevi, mimi ndio ametaja Sifa zake zote mbaya, na naona haya kukuomba hali ya kuwa mimi najijua mengi nimeyatenda, lakini nikifikiria fakaifa la as'aluka wa anta anta, kwa nini sikuombe wakati wewe ndio wewe? Bila wewe hakuna. Hata ukitenda nini, mimi umeniona ukanisitiri, nashukuru kwa yote haya. Waja wenzangu hakujua mimi kama nimetenda dhambi. Ewe Mola wangu usinichoke, ipokee mimi mja wako. Kisha akawa katika sijda akasema, ikiwa in kunta rahimta fir'auna alladhi qala ana rabbukumul a'la, ikiwa ulimhurumia Firauni, ulimpa muda mrefu, ambaye ametangaza wazi katika ardhi ya kwamba yeye ndiyo Mungu mkuu, lakini ulimwambia Musa na Harun, faqula lahu qawlan layyina, nendeni kwa Firauni mpeni maneno laini arudi kwangu, mimi ndio Mwenyezi Mungu. Ukuangalia kama amekukufuru kiasi akasema yeye ni Mungu mkuu. Ikiwa umemhurumia Firauni aliyesema ana rabbukumul a'la, utashindwa kunihurumia mimi ambaye nipo katika sijda nakwambia subhana rabbiyal a'la? Ewe Mola wangu nisamehe. Ndugu Waislamu, kupangilia kwa maneno katika kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha inasababisha kwa hadithi ya Mtume Mwenyezi Mungu kupenda kusikiliza sauti yako. Naweza nikakwambieni sekretari wa Mwenyezi Mungu ni Jibril alayhi salam. Anapokuja mtu muovu anamwomba jambo, anamwambia Jibril, iqdhi lahu hajatahu fa inni la uridu an asma'a sautah, mtimizie haja yake, huyu ni mja wangu, lakini sitaki kusikia sauti yake. Fanya haraka, sitaki anitaje Mola wala simutaji huyu. Lakini wewe unapopangilia maneno unamwomba Mungu kwa dhati, basi Mungu anamwambia Jibril, toka baina yangu na baina yake, fa inni uhibbu an asma'a sauta, mimi napenda nimsikilize hivi anavyonitukuza. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, Allahumma ij'al tafarruqahu min ba'di tafarruqan ma'suma, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyush al-muslimin fi mashariqi al-ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، خلقتنا ونحن عبيدك ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، الأحياء منهم والأموات، الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين.